Wajitokeze kwa wingi sana kwenda kupiga kura. Kwa hiyo jeshi la polisi sisi tumeshaweka ulinzi maeneo yote. Kwa hiyo wasisite kutoka kwenye majumba yao, waende wakapige kura vizuri. Sisi tupo mitaa yote, hatutaki vurugu ya aina yote, hatutaki mikusanyiko ya aina yote siku hiyo. Tunaombeni mnapoenda kupiga kura, nenda kapige kura mara moja na kuondoka kwenye eneo lile la upigaji kura, kituo cha upigaji kura. Hamna kukaa muda wowote. Ukishindwa kufanya chochote, kuna askari yupo pale atakusaidia, lakini hatuhitaji kuweka mikusanyiko katika maeneo yale yote ya upigaji kura, vituo vile vya upigaji kura. Kwa hiyo nendeni mkapige kura salama. Sisi jeshi la polisi tumejizatiti, vikosi vyetu vyote vipo macho na tumeshaanza kufanya doria maeneo mbalimbali hadi vijijini. Vikosi vyetu vyote vya jeshi la polisi na vikosi vingine kutoka vyombo vya ulinzi sehemu nyingine tumeshirikiana kwa pamoja, pamoja na hao mgambo, tupo pamoja doria mitaa yote, kila sehemu hadi vijijini. Askari wa polisi wapo pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Pia niwaombe waandishi wa habari, katika siku hiyo maalum mvaeni jaketi zenu ili mtambulike na askari wangu wajue kwamba huyu ni mwandishi wa habari. Kwa hiyo askari polisi akikwambia kwamba kaa sehemu fulani, nenda kakae sehemu fulani. Kama kuna vurugu ya aina yote, jaribu na wewe mwenyewe kujiweka usalama. Usalama wako ni mzuri sana. Unaona kuna vurugu, jitahidi. Askari kwambia nenda sehemu fulani, mara moja nendeni sehemu hiyo ili wafanye kazi zao.
Mimi naitwa Walter Nguruchuma, ni mwenyekiti wa klabu za waandishi wa habari mkoa wa Katavi. Nafikiri leo tulikuwa na kikao kazi kati ya jeshi la polisi na waandishi wa habari mkoa wa Katavi. Kwa kweli kikao hiki kwa kweli kimekuwa ni kizuri, na lengo la kikao hiki ilikuwa ni kuwekana sawa katika kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana bila kufanyika vikao vya namna hii kunaweza kutokea nani taharuki fulani fulani, kwa sababu wapo baadhi ya askari wanakuwa wafahamu waandishi wa habari na wengine baadhi ya waandishi wa habari wanakuwa wafahamu askari. Kwa hiyo kwa kikao cha leo kwanza kimefanya baadhi ya askari ambao walikuwa hawatutambui tumeweza kutambuana, na pia tumeweza kupewa mbinu mbalimbali za kuhakikisha wakati wa kuripoti matokeo ya uchaguzi ni mbinu gani ambazo tunaweza zikatufanya sisi waandishi wa habari tukawa salama zaidi. Kwa kweli sisi kama waandishi wa habari tunaliahidi jeshi la polisi kuwa tutaendelea kufanya nao kazi kwa karibu na kwa ushirikiano ulio mkubwa, kwani lengo ni kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa na amani, hususan mkoa wa Katavi, hasa makao makuu yetu ya wilaya ya Mpanda.
Kwa majina naitwa Ana Mhina. Leo ni mmoja kati ya waandishi wa habari ambao wameshiriki kwenye kikao hichi pamoja na jeshi la polisi. Wametufundisha mambo mengi ikiwepo mbinu ya kujikinga katika kipindi cha uchaguzi. Ni mbinu gani ili waandishi na sisi tuweze kuwa salama, maana kipindi cha uchaguzi katika kutangaza yale matokeo huwa kuna purukushani nyingi, kuna mambo mengi yanatokea. Kuna baadhi ya wananchi ambao sio watiifu, ambao sio wasikivu, huwa wanaanzisha vurugu. Kwa hiyo wanapoanzisha vurugu, jeshi la polisi huwa linahusika katika kudhibiti zile vurugu. Kwa hiyo tumefundishwa namna gani ya sisi waandishi wa habari kuwa katika hali ya usalama.
Naitwa Musa Pius Mongoka, anafanya kazi Macheshi FM Radio. Kimsingi ambacho amesisitiza kamanda RPC ni namna ya ushirikiano hasa kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Ni namna gani waandishi wa habari wanapaswa kushirikiana na jeshi la polisi. Ni lazima tuelewe kwamba sisi tunafanya kazi ambayo tunategemeana. Kwa hiyo kuna nyakati waandishi wa habari wanahitaji msaada kutoka katika jeshi la polisi katika utendaji wa kazi zao, lakini hivyo hivyo polisi wanahitaji msaada kutoka kwa wanahabari. Sasa kwa misingi hiyo, kuna namna ambavyo tunapaswa tufanye kazi. Katika chaguzi mara nyingi kumekuwa na sintofahamu zinatokea. Kwa mfano kunaweza kutokea vurugu za hapa na pale. Sasa kama mwandishi utakaa katika eneo gani, ni kitu cha msingi ambacho mwandishi anapaswa aelewe. Lakini mwandishi anatambulika vipi? Kuna mavazi maalum ambayo waandishi wa habari wanapaswa wavae ili waweze kutambulika, hata inapotokea sintofahamu, ili jeshi la polisi lisionekane limeweza kuwazuia waandishi kufanya kazi yao.